Hallelujah. Let's just clap to the Lord for 1 minute. Let's clap to the Lord for 1 minute. Just clap to the Lord. Can I read you one scripture here? Philippians chapter 4, verses number 4. Let me just read for you this scripture. We are coming to the end very shortly. Remember, we have some meals here. So Philippians chapter 4, verse 4. The word of the Lord says, Philippians 4:4. The word of the Lord says, rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Alisema kila siku. Blessed people, I just want to read a scripture that you may go home with something. On this day when we celebrate, tukisherekea. Let's read the book of Romans 8:22. Everybody that is outside now, they can come inside. I know that our team wanashughulika up and down. I want us to read Romans 8:22. The word of the Lord says, Romans 8:22. Wasaidie tu wote wakuje tumalizie. Romans 8:22. Increase your nini kidogo, instrumentals kidogo. Romans 8:22. The word of the Lord says, we know that the whole creation has been groaning, as in the pains of childbirth, right up to the present time.
Kwa uchungu kama uchungu wa mwanamke wakati wa kuzaa.
I remember we have read this scripture severally,
Nakumbuka tumesoma andiko hili si mara moja.
but I wanted you to pick the word groaning
Nilitaka uchukue hilo neno kulia kwa uchungu.
and the word creation. I'll be brief. I just wanted you to go home with something, with a word.
Nitakuwa kwa ufupi, nataka mwende nyumbani na kitu.
He said groaning.
Anasema kulia kwa uchungu.
He said the whole creation has been groaning, has been in pain,
Anasema uumbaji wote umekuwa kulia kwa uchungu, umekuwa kwa uchungu,
waiting for the day of glorification, the day of redemption, the redemption of our bodies, the redemption of our souls.
wakingoja siku ya kutukuzwa, siku ya ukombozi, ukombozi wa miili yetu, ukombozi wa nafsi zetu, uumbaji wote.
The whole creation, he says, has been groaning, has been in pain.
Anasema imekuwa ikilia kwa uchungu.
I just want you to understand that word.
Nataka ufahamu tu hilo neno.
It is such a serious word.
Ni neno la kumaanisha kabisa.
To an extent, he says, the whole creation.
Kwa kiwango anasema uumbaji wote.
And number one, he says, we know, we know.
Anasema tuwajua, nambari ya kwanza, kumaanisha kwamba tunajua
Meaning we are aware that the whole creation has been groaning
ya kwamba uumbaji wote umekuwa ukilia kwa uchungu, kama uchungu wa mwanamke wakati wa kuzaa.
as in the pains of a childbirth. I will be able to look at next Sunday, if the Lord allows us, to look at what does it mean to have the pain of a childbirth.
Jumapili kijayo Bwana akituwezesha nitaweza kuangalia je, yamaanisha nini kukua katika utungu wa mwanamke wakati wa kuzaa.
Because then you'll be able to get the gravity of the Christian groaning.
Hapo utaweza kuelewa uzito ya ule uchungu, kulia kwa uchungu kwa Mkristo.
Because I was just wondering, why does he use the example of the pain of a childbirth?
Nilikuwa nashangaa Bwana anatumia uchungu wa ule utungu wakati wa kuzaa,
As in the woman in the labor ward,
kama ule mwanamke aliye katika labor ward wakati wa kujifungua, wakati siku zake hatimaye zimefika.
when the days are finally reached. We will discuss that.
Tutajadili hiyo, lakini kwa leo wacha nieleze kulia kwa uchungu,
But for today, let me explain groaning. The kind of groaning that he says, we are aware.
aina ya uchungu ambaye anasema tuna ufahamu, anasema tunajua,
He says, we know. It is well within us.
Imefahamika vizuri kwetu.
Because this occasion not to be complete unless we read the word of God. Just briefly.
Tusome tu neno la Mungu kwa ufupi.
Jeremiah 12 verse 4.
Yeremia 12 mstari wa 4.
Jeremiah chapter 12 verses 4.
Yeremia 12 mstari wa 4.
Let me read it, blessed people.
Wacha nisome, watu wabarikiwa.
The Lord is always comforting us. That's why the Lord is helping us. Jeremiah 12 verses 4.
Jeremia 12 mstari wa 4.
Let us read.
Wacha tusome.
I'm just explaining today groaning.
Naeleza tu leo kulia kwa uchungu.
Jeremiah 12 verse 4.
Yeremia 12:4.
The word of the Lord says, how long will the land lie parched,
Neno la Bwana lasema, je, nchi itakaa katika hali ya kuomboleza mpaka lini?
and the grass in every field be withered?
Na majani katika kila shamba kunyauka?
Because those who live in it are wicked.
Kwa sababu wale waishio ndani yake ni waovu.
The animals and birds have perished.
Wanyama na ndege wameangamia.
Moreover, the people are saying he will not see what happens to us.
Zaidi ya hayo, watu wanasema Bwana hataona atakayotupata sisi.
He's explaining groaning because of the wickedness that is in the world,
Anaelezea kulia kwa uchungu kwa sababu ya uovu ulioko ulimwenguni,
the immorality that is in the world,
uasherati ulioko ulimwenguni,
the sin that is in the world.
dhambi iliyoko ulimwenguni.
I'm very brief today, 10, 15 minutes.
Niko kwa ufupi kabisa, dakika 10, 15.
The pain that is in the world,
Uchungu ambao uko duniani,
the desolation that is in the world.
ule ukiwa ambao uko duniani.
We read a scripture here one day during the morning Bible teachings.
Tulisoma andiko siku moja kwa wakati wa mafundisho ya Biblia ya asubuhi.
We will not read it today, but we read 1 John chapter 2:15.
Hatutasoma leo, lakini tulisoma Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:15.
The word of the Lord said, do not love the world or anything that is in the world.
Neno la Bwana lasema usiupende ulimwengu wala chochote kilichomo ulimwenguni.
There is nothing to write home about this world.
Hakuna chochote cha kupeleka nyumbani kuhusiana na ulimwengu huu.
In fact, he says we are passers by.
Hata anasema sisi ni wapita njia.
We are on a pilgrimage.
Tuko katika safari.
There is no investment in this world that is worth dying for.
Hakuna uwekezaji hapa duniani ambao unastahili kufiwa.
There is no building in this world that is worth dying for.
Hakuna mjengo hapa duniani ambao unastahili kufiwa.
There are levels of devotion to God
Kuna viwango vya kujitolea kwa Mungu ambayo Bwana akikuruhusu uwe navyo,
that if the Lord allows you to have, nothing in this world will ever make sense. Nothing.
hakuna chochote hapa duniani ambacho kitafanya maana kwako.
So I'm explaining groaning.
Naelezea kulia kwa uchungu.
Let me explain it using scripture number 2.
Wacha nieleze kupitia andiko la pili.
Jeremiah 4:28.
Yeremia 4:28.
Jeremiah 4:28.
Yeremia 4:28.
Just that you may understand that groaning. Jeremiah 4:28.
Ili tupate kuelewa kulia kwa uchungu.
4:28.
4:28.
Sikiza tu pole pole. Therefore, the earth will mourn
Kwa hivyo dunia itaomboleza
and the heavens grow dark,
na mbingu zilizo juu zitatiwa giza, kwa sababu nimesema sitakuwa na huruma, nimeamua na sitageuka.
because I have spoken and will not relent. I have decided and will not turn back. He is explaining groaning because of what the Lord has spoken that is coming into the earth.
Anaelezea kulia kwa uchungu kwa sababu ya kile ambacho Bwana amenena kinakuja ulimwenguni.
Today I'm not preaching more, please. I'm only explaining groaning.
Leo sihubiri sana, naeleza tu kulia kwa uchungu.
I'm about to finish, by the way.
Niko karibu kumaliza hata hivyo,
Because of what the Lord has spoken.
kwa sababu ya kile ambacho Bwana amenena.
Look, blessed people.
Tazama watu wabarikiwa.
The Lord has spoken judgment that is coming in the face of the earth in tribulation.
Bwana amenena hukumu ambayo inakuja kwenye uso wa dunia katika dhiki.
The Lord has already spoken.
Bwana tayari ashanena.
You saw the judgment of 7.2 magnitude earthquake
Mliona ile hukumu ya tetemeko la ardhi la uzito wa 7.2
and followed by 7.5
ikifuatiwa na 7.5 kule Venezuela.
in Venezuela. 70,000 people died.
Watu 70,000 walikufa, mili yao haijapatikana.
Their bodies have not been retrieved. Very terrible.
Ya kutisha kabisa, ya nyeti kabisa.
Very serious. So he is mourning, he is groaning.
Analia, anaugua, anaomboleza.
I'm just explaining that groaning alone.
Naelezea tuko kulia kwa uchungu peke yake.
Let me explain it using scripture number 3.
Wacha nieleze kupitia andiko la tatu.
Psalms 38 verses 9.
Zaburi 38 mstari wa 9.
Psalms 38 verses 9.
Zaburi 39 mstari wa 9.
The word of the Lord says,
Neno la Bwana linasema,
all my longings, Psalms 38 verses 9. Twende tu haraka, muda umeisha, please.
Zaburi 38 mstari wa 9.
All my longings lie open before you, O Lord.
E Bwana, yote naye yaonea shauku yako wazi mbele zako.
My sighing is not hidden from you.
Kutamani kwangu hakujafichika mbele zako.
Verses 8.
Mstari wa 8.
I am feeble and utterly crushed.
Nimedhoofika na kupondwa kabisa,
I groan in anguish of heart.
nasononeka kwa maumivu makuu ya moyo.
Verses 10, he says, my heart pounds, my strength fails me.
10 anasema, moyo wangu unapiga piga, nguvu zangu zimeniishia,
Even the light has gone from my eyes.
hata macho yangu yametiwa giza.
My friends and my companions avoid me because of my wounds.
Rafiki na wenzangu wananikwepa kwa sababu ya majeraha yangu.
My neighbors stay far away from halfway.
Majirani zangu wanakaa mbali nami.
I'm explaining groaning.
Naelezea kulia kwa uchungu.
Why is he groaning?
Kwa nini analia kwa uchungu?
He's saying, my neighbor, stay away from me.
Anasema majirani zangu wanakaa mbali nami.
They are saying, oh, aliingia toba huyo.
Wanasema, oh, aliingia toba huyo.
Huyo ni mwenda wazimu.
Huyo ni mwenda wazimu.
Kila mara holiness.
Kila mara utakatifu, kila siku uhaki.
Every day righteousness. He's saying, my heart is in anguish because of rejection.
Anasema moyo wangu uko katika maumivu kwa sababu ya kukataliwa.
I He's talking about groaning.
Anasema kulia kwa uchungu.
That is the only thing we are explaining tonight.
Hiyo ndio kitu cha pekee tunaeleza leo.
Groaning.
Kulia kwa uchungu.
Why are we groaning?
Kwa nini tunalia kwa uchungu?
Anasema the reasons why we are groaning are well known.
Anasema sababu ambazo tunalia kwa uchungu zimejulikana vizuri.
It is a deep level of pain. Pain.
Uchungu.
How many have ever gone through pain? Deep pain in your heart.
Wangapi wameishapitia uchungu mkali kabisa?
Anasema, the friends stay away from me because of my wounds.
Anasema marafiki zangu wanakaa mbali nami kwa sababu ya majeraha yangu.
The wounds. The wounds of the heart.
Majeraha. Majeraha ya moyo.
They see the scars of shame and pain.
Wanaona vile vidonda vya aibu na uchungu na inanuka.
Na inanuka. Whenever they see you, they avoid.
Wakati wote wanakuona, wanakukwepa.
They avoid. I'm just explaining groaning.
Naeleza tu kulia kwa uchungu.
Let me explain to using scripture number 5 or 6.
Wacha nieleze kupitia andiko la 5 au 6.
Psalm 77 verses 3.
Zaburi 77 mstari wa 3.
Psalm 77 verses 3.
Zaburi 77 mstari wa 3.
The word of the Lord says, Psalm 77:3 says, I remembered you, O God,
Neno la Bwana linasema, E Mungu, nilikukumbuka na nililia kwa huzuni, nilitafakari,
and I groaned. I mused, and my spirit grew faint.
roho yangu ikadhoofika.
Why are we groaning?
Kwa nini twalia kwa uchungu?
He's saying, I remembered you, God, in the quietness of the closet of my prayer.
Anasema nilikukumbuka ewe Mungu katika utulivu wa chumba changu cha maombi.
I have remembered God.
Nimemkumbuka Mungu.
I praise the Lord Jesus.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
How many have ever remembered God? Umekaa tu hivi, then you remembered how God helped you and you began to cry.
Wangapi wameshakaa hivyo wakamkumbuka Mungu vile aliwasaidia wakaanza kulia?
Please. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, I remembered you, God,
Anasema nilikukumbuka ewe Mungu, moyo wangu ukadhoofika.
and my heart grew faint. You can also check Psalms 42 at your own time.
Pia unaweza angalia Zaburi 42 kwa wakati wako mwenyewe.
He says, as the deer pants for the living water,
Anasema kama ayala vitamanivyo vijito vya maji,
so my soul pants for you.
hivyo nafsi yangu ya kuonea shauku, e Mungu.
Nafsi yangu, kuna wimbo inasema hivi, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama yala maji. I'm finishing 5 more minutes. Let's go.
Namaliza dakika 5 zaidi.
5 more minutes tunamaliza.
Dakika 5 zaidi tunamaliza.
Leo sihubiri hata. Twende niweke haraka. Na ngojea climax. Baba karibu Corinthians chapter 5,
Nasoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 2.
verses 2. The word of the Lord says, meanwhile, 2 Corinthians 5:2.
Neno la Bwana lasema, Wakorintho wa pili 5:2,
Meanwhile we groan,
kwa maana katika hii twalia kwa uchungu,
longing to be clothed with our heavenly dwelling.
tukitamani kuvikwa makao yetu ya mbinguni.
Because when we are clothed,
Kwa maana tukishavishwa hatutapatikana uchi tena.
we will not be found naked. For while we are in this tent,
Kwa kuwa tukiwa katika bado hema hili twalia kwa uchungu na tunalemewa,
we groan and are burdened, because we do not wish to be unclothed,
kwa sababu hatutaki kuvuliwa,
but to be clothed with our heavenly dwelling,
bali kuvikwa makao yetu ya mbinguni,
so that what is mortal may be swallowed up by life.
ili kwamba kile kipatikanacho kwa mauti kimezwa na uzima.
Anasema we groan while we live in this body,
Anasema twalia kwa uchungu tukiwa katika mwili huu, kwa sababu
because we long to be clothed with our heavenly dwelling. Namalizia.
twatamani kuvikwa na kao letu la mbinguni.
Anasema while we live in this earth,
Anasema tukiwa katika dunia hii tumelemewa.
we are burdened. One time, he was crying and saying, who will deliver me from the body of sin?
Wakati mmoja alikuwa analia na kusema, nani atanikomboa kutokana na mwili wa dhambi?
We are burdened.
Tumelemewa.
He's saying, why we are this earth.
Anasema tukiwa kwenye dunia hii,
You say, I will lie today and will never lie again.
unasema leo nimedanganya, sitadanganya tena.
Then you find yourself in lies again.
Unajikuta kwa uongo tena, unaanguka kwa usherati, kisha unatubu tena, umeirudia tena.
You fall into immorality. Then you repent. You are back at it again. You are burdened with anger.
Umelemewa na hasira katika mwili huu, tumelemewa na ufisadi, tunaiosha kwa damu, inaanguka tena.
In this body, we are burdened with corruption. We wash it with the blood. It is fallen again. Anasema we are longing, we groan.
Anasema tulia kwa uchungu,
We are longing to be clothed with our heavenly dwelling.
tutamani kuvikwa na kao letu la mbinguni.
And then he says, this tent that we live in, when it is destroyed, he calls it a tent.
Kisha anasema hema hili ambayo tunaishi ndani, anaita hema wakati inaangamizwa, tunalia kwa uchungu kwa ndani,
We groan inside. We groan inside.
tunalia kwa uchungu kwa ndani.
And he says, when this tent is destroyed,
Anasema wakati hema hili linaharibiwa,
he doesn't say that he will give us another tent. Read your Bible.
aseme atatupa hema lingine. Soma Biblia yako.
He says, he will give us our heavenly dwelling.
Anasema atatupatia makao yetu ya mbinguni. Ai, tupige Yesu makofi.
Let us clap to the Lord Jesus. He will give us our heavenly dwelling.
Atatupatia makao yetu ya mbinguni.
That is why we groan,
Hiyo ndio sababu tulie kwa uchungu,
longing to be clothed with a heavenly dwelling.
tukitamani kuvikwa makao yetu ya mbinguni.
Blessed people.
Watu wabarikiwe.
Let me explain it using the last scripture.
Wacha nieleze kupitia andiko la mwisho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
2 Peter 3:13.
Petro wa pili 3:13.
Let me just explain your duties now. Your duties now.
Wacha nieleze majukumu yako sasa.
Your duties now. What is your duty?
Jukumu lako ni lipi?
Then I come back, read the final scripture. 2 Peter 3:13. Tusome tu hizi mbio mbio sasa. Nani amepata kitu?
Petro wa pili 3:13.
Nani amepata kitu hata kama ni kidogo tu? Si ndio? Hata kama ni kidogo, because I wanted you to live with something. 2 Peter 3:13 mbio mbio.
Petro wa pili 3:13.
Sijui kama mtaniwekea leo ama mmegoma leo jamani. 2 Peter 3:13. Nitazisoma tu haraka haraka. 3:13. The word of the Lord says.
Neno la Bwana lasema, haleluya.
Hallelujah. The word of the Lord says, but in keeping with his promise, we are looking forward to a new heaven and a new earth, the home of righteousness,
Lakini kufuatana na ahadi yake, sisi tunatazamia kwa furaha mbingu mpya na dunia mpya ambayo haki hukaa ndani yake.
where there are no thieves,
Mahali ambapo hakuna wezi, hakuna wanyang'anyi, hakuna watu wenye ufisadi, mapepo hayako pale, shetani hayuko pale, hakuna kansa, hakuna ajali, hakuna virusi vya ukimwi, hakuna kufa katika makao hayo.
there are no robbers, there are no corrupt people, the demons are not there, the devil is not there, there is no cancer, there is no accidents, there is no HIV, there is no dying in that home. He says it is the home of the righteous.
Anasema ni mahali pa wenye haki.
Hey!
Hey!
The home of the righteous.
Makao ya wenye haki.
How many want to go there? How many want to be there?
Wangapi wanataka kwenda pale?
The home of the righteous.
Wangapi wanataka kuwa pale? Makao ya wenye haki.
Ephesians 6:18.
Waefeso 6:18.
I'm explaining groaning still. I read that scripture because we look forward, we long. Ephesians 6:18.
Tunatamani.
Mbio mbio.
Waefeso 6:18.
Ephesians 6:18.
Waefeso 6:18.
6:18.
6:18.
Let's read it, blessed people.
Tuisome watu wabarikiwa.
Ephesians 6:18.
Waefeso 6:18.
The word of the Lord says, and pray in the Spirit on all occasions.
Neno la Bwana lasema, mkiomba kwa Roho siku zote.
I'm saying the applications of groaning now. How do you apply? You know that you are groaning. A person who is groaning, how do they behave?
Unaitumiaje?
Mtu ambaye anauguza kwa uchungu anajiendeleza namna gani?
And pray in the Spirit on all occasions, with all kinds of prayers and requests.
Mkiomba kwa Roho siku zote, katika sala zote na maombi, mkikesha
With this in mind, be alert and always keep on praying for all the saints.
na kila wakati mkiwaombea watakatifu wote.
Anasema praying at all occasions.
Anasema mkiomba katika wakati wote, asubuhi, jioni, wakati wa mchana, wakati unaenda nyumbani, wakati unafurahia, wakati uko katika huzuni, kuomba katika Roho katika wakati wote.
In the morning, in the evening, in the noonday, when you're going home, when you are rejoicing, when you are in sadness, praying in the Spirit on all occasions. Then, Luke 18:1.
Kisha Luka 18:1
He equates our groaning to this.
analinganisha kuugua kwetu na hii.
Luke 18:1.
Luka 18:1.
The word of the Lord says, Jesus told his disciples, a parable to show that they should always pray and not give up.
Neno la Bwana linasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake mfano ili kwamba kuonyesha kuwa wanapaswa kuomba pasipo kukata tamaa.
I just wanted to pick that alone.
Nataka uchukue tu hiyo.
That they should always pray and not give up.
Kila mara waombe pasipo kukata tamaa.
A person that is groaning, you always want a place of prayer to cry to the Lord, to pour your heart to the Lord.
Mtu ambaye analia kwa uchungu, kila mara unataka mahali pa maombi kumwaga moyo wako mbele za Bwana, kumlilia Bwana.
You're saying, give me a place where I can pour my heart to the Lord.
Unasema nipe mahali ambapo naweza mwaga moyo wangu kwa Bwana.
That is a person who is groaning.
Huyo ni mtu ambaye analia kwa uchungu.
It is applicable.
Inatumika namna hiyo.
Then, First Chronicles 16:11.
Kisha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11.
First Chronicles 16:11. Mnaweza niwekea? Nani? First Chronicles 16:11. 3 more minutes.
Dakika tatu zaidi.
First Chronicles
Mambo ya Nyakati wa Kwanza
chapter number 16, verses 11.
sura ya 16 mstari wa 11.
I'll just explain that groaning peke yake tu.
Naeleza tuko kuugua kwa uchungu peke yake.
Peke yake tu. 16:11. The word of the Lord says,
16:11. Neno la Bwana lasema,
He says, look to the Lord
anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake,
and his strength. Seek his face always.
utafuteni uso wake siku zote.
Anasema, look to the Lord
Anasema mwangalieni Bwana kila siku, kila saa, na utafute nguvu zake, kwa sababu unasema moyoni mwako,
every day, every hour, and seek his strength. Because you are saying in your heart that by my own strength I'm not able.
kwa nguvu zangu siwezi.
If you don't bow down to pray,
Usipoinama chini kupiga magoti kuomba, unaambia Bwana niko na kiburi, naweza jiendeleza bila wewe, naweza jimudu bila wewe.
you are telling the Lord, I'm proud. I can operate without you. I can survive without you. So anasema, seek his face.
Anasema tafuta uso wake,
Tafuta uso wake asubuhi.
tafuta uso wake asubuhi, kila siku tafuta uso wake.
Every day, seek his face. Tell him, Lord, I need your strength to overcome sin.
Mwambie Bwana, nahitaji nguvu zako kushinda dhambi, nahitaji nguvu zako kushinda kiburi.
I need your power to overcome pride. Rid me of the sins of this world.
Niondolee dhambi za ulimwengu huu, niondolee mbali nami, niondolee mbali nami.
Get it away from me. Take it away from me. I want to be lighter,
Nataka niwe mwepesi
that I may make it to the kingdom of God.
ili nikapata kufaulu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus. I remember one of the encouragements we had.
Bwana Yesu asifiwe.
One time we preached here, and then Pastor Moses,
Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na mafundisho hapa, kisha mchungaji Moses,
we had just shared and said
tulikuwa tumeshiriki tu na kusema kwetu sisi
that for us, we have decided to go to heaven.
tumeamua kwenda mbinguni,
Iwe mbaya, iwe mzuri, we have decided. Some of us have decided.
iwe mbaya iwe mzuri, wengine wetu tumeamua.
And we say, so help me God.
Tukasema nisaidie Mungu.
Many people say that, isn't it?
Watu wengi walisema hivyo,
How many people also say that, so help me God? I've decided, so help me God.
nimeamua, kwa hivyo nisaidie Mungu.
And then I remember we fellowshiped, and then he called me.
Nakumbuka tulishirikisha, akanipigia akaniambia, askofu,
Akaniambia, Bishop, I have also decided in my heart
pia nimeamua moyoni mwangu lazima nifike mbinguni.
that I might reach heaven. Aye. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Seek his strength to help you walk in holiness, to help you walk in righteousness.
Tafuta nguvu zake akusaidia utembee kwa utakatifu, akusaidia utembee kwa uhaki.
If you don't pray, you are telling the Lord, I'm proud.
Usipoomba unamwambia Bwana, niko na kiburi, sikuhitaji, nategemea hekima yangu, pesa yangu inanitosheleza, ndoa yangu inanitosheleza, sihitaji msaada wako.
I don't need you. I depend on my wisdom. My money is enough for me. My marriage is enough for me. I don't need your help. My children are flourishing.
Watoto wangu wananawiri vizuri,
My business is doing well.
biashara yangu inaendelea vizuri,
I am righteous without you. I'm a good man. I don't kill.
Mimi ni mwenye haki, bila wewe mimi ni mtu mzuri, hata siui.
He says, seek his face.
Anasema tafuta uso wake
And the strength that comes from him.
na nguvu zitokazo kwake.
That strength will help us.
Hiyo nguvu itatusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hebrews 11:1, you read at home.
Waibrania 11:1 mtasomea nyumbani.
It says, faith is the assurance of things hoped for,
Anasema imani ni hakikisho ya vitu tunavyovitumainia,
the conviction of things that are not seen.
ushawishi wa mambo tusiyoyaona.
Why do we groan?
Kwa nini tuomboleza kwa uchungu?
We have seen heaven. We have not seen heaven, but one has appeared in this dispensation.
Hatujaona mbingu, lakini mmoja amejitokeza katika haya majira.
They have described to us how heaven is.
Wametuelezea vile mbingu inafanana,
The skyline of the New Jerusalem. The skyline of the New Jerusalem.
ile mwisho ya majengo ya Yerusalemu mpya.
Groaning means it's the assurance. You are so sure. You are crying in your heart. You're saying, Lord, help me, help me reach.
Ile kulia kwa uchungu ni hakikisho kwamba Bwana, nalia kwa uchungu, nisaidie nifike, nisaidie.
Help me. Help me. Hebrews records the men of faith.
Waibrania ina rekodi wale watu wa imani.
It is the reason why Paul accepted to be persecuted.
Hiyo ndio sababu Paulo alikubali kuteswa.
It is the reason why Peter accepted.
Hiyo ndio sababu kwamba Petro alikubali.
It is the essence of our groaning because of the faith that has been given to us.
Hiyo ndio inaleta maana kwa kulia kwetu kwa uchungu, maana ni imani ambayo tumepewa kwetu.
I want us to be a church that is decided on matters of heaven.
Nataka tuwe kanisa ambalo limefanya uamuzi kuhusiana na masuala ya mbinguni.
And a church that has decided to go to heaven does not meddle in sin.
Na kanisa ambalo limeamua kwenda mbinguni lijichanganyi kwa dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So blessed people.
Watu wabarikiwa.
Praise the Lord. It is the same as anxiety. Look at Proverbs 12:25.
Mithali 12:25.
Proverbs 12:25.
Mithali 12:25.
Proverbs 12:25. Nisome tu mbio mbio. Proverbs 12:25.
Mithali 12:25.
Bas. One more scripture, then we close. Proverbs 12:25. It says, an anxious heart weighs a man down,
Anasema moyo wa wasiwasi humlemea mtu,
but a kind word cheers him up.
bali neno la huruma humfurahisha.
So let me read these three scriptures to address the things that attack the heart. Because groaning comes from the heart. I will explain. Nilikuwa naweka tu msingi leo. Groaning comes from the heart.
Kulia kwa uchungu yatoka kwenye moyo.
Because when you pray, you pray, you pray like Hannah prayed until groaning sounds were coming.
Kuomba, unaomba uombe vile Ana aliomba, kisha ile sauti ya kulia kwa uchungu inatokea.
So it comes from the heart.
Yatoka kwenye moyo.
There are deep words that are embedded in the hearts and they're so painful and you're crying to the Lord.
Kuna maneno ya uchungu ambayo yamewekezwa moyoni na yanatoka nje kwa wakati unamlilia Bwana.
So the heart what attacks the heart, number one is anxiety.
Moyo. Kile ambacho kinashambulia moyo, ya kwanza ni wasiwasi, ya pili ni uoga, ya tatu ni uchungu.
Right. Number two is fear. Number three is pain. Hey. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Number four is bitterness. The things that attack the heart.
Vitu vinavyoshambulia moyo, ya nne uchungu.
We will explain one by one.
Tueleza moja baada ya nyingine.
Siku ingine, not today.
Siku nyingine, si leo.
Unforgiveness.
Kutosamehe.
The things that attack the heart.
Vitu vinavyoshambulia moyo.
The wounds.
Vidonda, aibu zinazoshambulia moyo.
The shame that attack the heart. And there are many. I will give you several next time, the other time.
Ni mingi, nitawapatia kadhaa wakati ujao.
So he's addressing. That's why when Jesus Christ is speaking in John 14, he's addressing the heart. Do not let your hearts be troubled.
Wakati Yesu ananena katika Yohana 14 anazungumzia moyo, anasema usifadhaike moyoni mwako.
That is why sometimes your heart is joyous and sometimes your heart is down.
Ndio maana wakati mwingine moyo uko na furaha, wakati mwingine moyo umeshushika chini.
Why? Because your heart is the engine of your salvation.
Kwa sababu moyo wako ndio injini ya wokovu wako.
Sio injili, engine. Bwana asifiwe.
Hiyo ndio injini ya wokovu wako.
So now, let me read this scripture to address the heart. Number one, Psalms 31 verses 2. Here tumepata ni anxiety attacks the heart, anxious.
Tumepata wasiwasi unashambulia moyo.
And when Jesus Christ is addressing anxiety, he says, do not be anxious over the things of the world. What you will eat, how you will live. They make people go into sin.
Wakati Yesu anazungumzia kuhusu wasiwasi anasema msiwe na wasiwasi kuhusu vitu vya ulimwengu, kile ambacho mtakula, maana vinafanya watu waingie katika dhambi.
Anasema Solomon, in his riches, he could not match the birds of the flowers of the lilies.
Anasema Suleimani katika utajiri wake hangeweza kufanana na maua ya shambani.
Because the Lord knows idadi ya nywele yako.
Bwana anajua idadi ya nywele zako.
So just surrender your life to him.
Salimisha tu maisha yako kwake.
So he addresses anxiety.
Anazungumzia wasiwasi, anazungumzia uoga.
He addresses fear. Psalms 31:2.
Zaburi 31:2.
Psalms 31 verses 2.
Zaburi 31 mstari wa 2.
Hallelujah. Psalms 31 verses 2.
Haleluya.
The word of the Lord says, Psalms 31 verses 2.
Neno la Bwana lasema, Zaburi 31 mstari wa 2.
The word of the Lord says, free me from the trap.
Neno la Bwana lasema,
Okay, Psalms 31 verses 2, yes.
Verses 2. Thank you. Verses 2. Turn your ear to me.
Nitegee sikio lako, uje uniokoe haraka.
Come quickly to my rescue. Be my rock of refuge, a strong fortress to save me.
Uwe kwangu mwamba wa kimbilio, ngome imara ya kuniokoa.
I just want us to read this scripture, blessed people.
Nataka tutusome andiko hili watu wabarikiwe.
Since you are my rock
Kwa sababu wewe ni mwamba wangu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze na kunilinda.
and my fortress, for the sake of your name, lead and guide me. Free me from the trap that is set for me,
Uniepushe na mtego niliotegewa, maana wewe ndio kimbilio langu.
for you are my refuge. Into your hands I commit my spirit.
Ninaikabidhi roho yangu mikononi mwako, unikomboe e Bwana.
Redeem me, O Lord, the God of truth. No, that's your prayer now. Are we together?
Hilo ni ombi lako sasa.
That is your prayer this Sunday. Number two, your prayer is Psalms 94 verses 22.
Hilo nambari ya pili, ombi lako ni Zaburi 94:24.
Psalms 94 verses 22.
94:22.
Psalms 94 verses 22.
Zaburi 94:22.
The word of the Lord says, but the Lord has become my fortress and my God, the rock in whom I take refuge.
Neno la Bwana lasema, lakini Bwana amekuwa ngome yangu na Mungu wangu,
Vigelegele kwa Yesu.
amekuwa mwamba ninaoukimbilia. Vigelegele kwa Yesu.
Oh, the rock.
Mwamba.
So now, finally, ile finally kabisa, Psalm 61.
Hatimaye ya mwisho kabisa, Zaburi 61.
What is your prayer?
Ombi lako ni gani?
Because we have come this far, I just wanted to read a scripture that you may go home with something.
Nataka tu kusoma andiko mwende nyumbani na kitu.
Today I was not preaching.
Leo sikuwa nahubiri.
It was a day of celebration.
Ilikuwa siku ya kusherehekea.
But I said, hey, why not read two scriptures or three, jameni, on groaning?
Mbona nisome maandiko mawili matatu kuhusiana na kulia kwa uchungu?
On that groaning. I want to read verses 1 up to 4.
Nataka nisome mstari wa kwanza hadi 4.
Because now, the heart is under attack.
Kwa sababu sasa moyo uko chini ya shambulizi.
Every time the heart is under attack, the holiness is affected, righteousness is affected.
Kila wakati moyo uko chini ya shambulizi. Utakatifu umeathirika, uhaki umeathirika.
And that is why I want to share with you that you should guard your heart.
Hiyo ndio sababu nataka kushiriki nanyi. Wapaswa kulinda moyo wako.
When your heart is under attack, be very careful.
Wakati moyo wako uko chini ya shambulizi, jichunge sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So now, let's now read the final scripture in Psalm 61.
Kwa hivyo sasa tusome andiko la mwisho sasa katika Zaburi 61.
Hear my cry, O God.
E Mungu, sikia kilio changu, usikilize maombi yangu.
Listen to my prayer. We are defining groaning.
Tunaelezea kulia kwa uchungu kutoka miisho ya dunia.
From the ends of the earth, I call to you.
Ninakuita,
I call as my hand grows faint.
ninakuita huku moyo wangu unadhoofika.
Lead me to the rock that is higher than I.
Uniongoze kwenye mwamba ulio juu kuliko mimi.
There's a song we sang, and that song says, Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuita nisikie. Anza tu kuipata sasa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
We are defining groaning. Hata tujaanza.
Tunaelezea kulia kwa uchungu hata tujaanza.
If I were to begin the sermon, sasa ndio tulikuwa tumemaliza foundation.
Kama ningeanza mahubiri ndio tungekuwa tumemaliza msingi sasa.
Hiyo ni foundation. Because the scriptures I've been reading is simply explaining groaning.
Maandiko ambayo nimekuwa nikisoma yanaelezea tu kuugua kwa uchungu, kulia kwa uchungu.
Bwana asifiwe. Sasa ndio ilikuwa tuanze Bible sasa.
Nilikuwa tuanze Biblia sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But because today is a celebration, wacha tuachie hapo.
Kwa sababu leo ni siku ya sherehe, wacha tuachie hapo.
Because we have not looked at the groaning heart.
Tujiangalia moyo unaolia kwa uchungu.
We have not looked at the things that make people groan.
Tujiangalia vitu vinavyofanya watu walie kwa uchungu.
What we have been doing is simply definition of groaning.
Tumekuwa tukifanya tu maelezo ya kulia kwa uchungu.
And we have taken you through the scriptures.
Tumewapitisha katika maandiko.
There is even one when the Israelites were in Egypt, they groaned.
Kuna hata mmoja wakati wa Israeli walikuwa Misri walilia kwa uchungu.
And our fathers explained that very well last Sunday.
Mababa zetu walieleza vizuri sana Jumapili iliyopita, kama ulisikia.
If you had. When they read to us the Bible, the scripture that says, Exodus 2:24.
Walipotusomea Biblia maandiko ambayo yanasema Kutoka 2:24, Kutoka 2:24.
Exodus 2:24. When they say, God remembered, isn't it? How many remember?
Aliposema Mungu alikumbuka.
How many remember?
Wangapi wanakumbuka?
We serve a God who remembers.
Twamtumikia Mungu anayekumbuka.
Hey!
Hey!
He remembered Lazarus.
Alimkumbuka Lazaro.
He remembers.
Anakumbuka.
It is the reason we love the Lord.
Hiyo ndio sababu tumpenda Bwana.
He is a God who remembers.
Ni Mungu anayekumbuka.
He remembers our tears. He remembers our pain.
Anakumbuka machozi yetu.
He remembers our shame.
Anakumbuka uchungu wetu. Anakumbuka aibu yetu.
And one day he will come and take us to heaven because he remembers.
Siku moja atakuja na kutupeleka mbinguni kwa sababu anakumbuka.
We serve a God who hears.
Twamtumikia Mungu ambaye anasikia.
We serve a God who sees.
Twamtumikia Mungu ambaye anaona.
A God who has a sharp memory.
Mungu ambaye anaye kumbukumbu, ambaye yeye hasahau kamwe.
He doesn't forget. He told Sarah, I will return at such a time, and Sarah will have a kid.
Alimwambia Sarai, nitarudi kwa wakati kama huu na Sara atakuwa na mtoto.
He did not delay in 1 minute.
Hakukawia hata dakika moja.
He came back and Isaac was born.
Alirudi na Isaki akazaliwa.
Jehovah remembered.
Jehova hukumbuka.
He told David, he was 17 years old when he received the prophecy that he will become a king.
Alimwambia Daudi, alikuwa na miaka 17 alipopokea unabii ya kwamba atafanyika mfalme.
He went into the wilderness, but at the right time, Jehovah remembered.
Alienda jangwani, lakini wakati ulipowadia Jehova alikumbuka. Hey!
How many were blessed by that scripture like I am?
Wangapi walibarikiwa na hilo andiko kama mimi nilivyobarikiwa?
The God who remembers.
Mungu anayekumbuka.
Turn to your neighbor, tell them God remembers.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anakumbuka.
Mwambie God remembers.
Mungu anakumbuka.
Mwambie jitie moyo, God remembers.
Jitie moyo, Mungu anakumbuka.
Mwambie again, tell him God remembers.
Mwambie tena Mungu anakumbuka.
He remembers.
Anakumbuka.
He remembers.
Anakumbuka.
He remembers. So one day, he will come and take me to heaven to be with him.
Anakumbuka. Siku moja atakuja na kunichukua kunipeleka mbinguni niwe naye, kwa sababu anakumbuka.
Because he remembered. He remembers. He remembered.
Anakumbuka.
He remembered Hannah.
Alimkumbuka Hana wakati Penina alikuwa anamchekelea.
When Peninnah was laughing, he remembered Hannah. I looked at several examples from that Sunday.
Alimkumbuka Hana.
There were instances where God remembers.
Niliangalia mifano ambapo mahali ambapo Mungu anakumbuka.
I could not even finish, by the way.
Hata singeweza kumaliza hata hivyo.
When the mega prophets of the Lord shared with us that scripture, I went and looked at the... I've written them many, many here, many here.
Nimeandika mifano mingi ambapo mambo Mungu anakumbuka.
Tukianza tutamaliza.
Tukianza hatutamaliza.
God, because I said, let me look at that word was powerful.
Mungu,
Let me look at where God remembers.
hiyo neno lilikuwa na nguvu. Wacha niangalie mahali ambapo Mungu anakumbuka.
He remembered Noah. He remembered Lot.
Alimkumbuka Noa, alimkumbuka Lutu, alimkumbuka Hana, alimkumbuka Paulo, alimkumbuka Petro.
He remembered Hannah. He remembered Paul. He remembered Peter. He has been remembering everybody.
Amekuwa kuwakumbuka watu wengi, na mimi sijasahaulika.
And I am not exceptional. He will remember us and take us to heaven.
Atatukumbuka na kutupeleka mbinguni.
So, let's go back to that scripture.
Kwa hivyo
We were looking at groaning.
turudi kwa hilo andiko.
He says,
Tulikuwa tunaangalia kule kwa uchungu, anasema kutoka katika miisho ya dunia ninakulilia.
from the ends of the earth, I cry to you. Other translation says, I call to you when my heart grows faint.
Tafsiri zingine zinasema ninakuitia wakati moyo wangu unadhoofika.
Come on, let me explain to you.
Wacha niwaelezee
The heartbeat, medico kwa hapa. Jeff anako hapa. The normal heartbeat ya patient ni ngapi?
ile mpigo wa kawaida ya mgonjwa ni gani.
72 beats per minute.
72 beats per minute. Ikifika 16 ni mbaya, si ndio? Yes. So he's saying, I call to you when my heart grows faint.
Anasema ninakuitia wakati moyo wangu unadhoofika.
Faint.
Unadhoofika.
It is almost, you can feel the heartbeat from afar.
Unaweza uhisi ule mpigo wa moyo kutoka mbali,
Even the strength to serve from afar.
hata zile nguvu kutoka mbali.
Maybe people have crushed you with words
Pengine watu wamekuchekacheka na maneno.
till your heart. So, your heart.
Moyo wako, anasema
Then he says, when my heart is almost stopping beating,
wakati moyo wangu uko karibu kukoma kupiga, anasema ninakuitia.
anasema, I call to you. When my heart grows faint, he says, lead me, lead me to the rock that is higher than I.
Wakati moyo wangu unadhoofika, anasema niongoze, niongoze kwa mwamba ulio juu kuliko mimi.
That rock is Jesus.
Huo mwamba ni Yesu.
May the Lord lead us there.
Wacha Bwana atuongoze pale.
May the Lord guide us there.
Wacha Bwana atuelekeze pale.
May the Lord guide us there to the rock of our salvation.
Wacha Bwana atuongoze pale kwa mwamba wa wokovu wetu.
Thank you very much.
Asanteni sana.